Kimetunyang'anya wapendwa wetu na kuwabeba. Kifo kibaya sana kimewachukua wenye mipango mizuri sana na wenye busara. Twajiuliza, kifo nini, kilitoka wapi? Kimetunyang'anya wapendwa wetu na kuwabeba. Kifo kibaya sana kimewachukua wenye mipango mizuri sana na wenye busara. Tukijiswali kilitoka wapi, kilitokana na nini? Tunaambiwa tulikataa kuheshimu Mungu, kwani alikuwa ametuambia tusilile tunda lile ambalo mti wake ulikuwa katikati ya shamba. Kwani alikuwa ametuambia tusilile tunda lile ambalo mti wake ulikuwa katikati ya shamba. Twajiuliza, kifo nini, kilitoka wapi? Kimetunyang'anya wapendwa wetu na kuwabeba. Kifo kibaya sana kimewachukua wenye mipango mizuri sana na wenye busara. Twajiuliza, kifo nini, kilitoka wapi? Kimetunyang'anya wapendwa wetu na kuwabeba. Kifo kibaya sana kimewachukua wenye mipango mizuri sana na wenye busara. Kuona uchungu wa kifo hiyo, hata watu wanasema Mungu angetia bei ya tunda, watu wote wangechangia pesa, wale masikini na matajiri, kila mtu aina gani, weusi na wazungu, tungelichangia tulipe pesa, ili tuepuke kifo ambacho kinatusumbua sana. Kwa bei ile Mungu wetu angelisema tulitafute. Kuona uchungu wa kifo hiyo, hata watu wanasema Mungu angetia bei ya tunda, watu wote wangechangia pesa, wale masikini na matajiri, kila mtu aina gani, weusi na wazungu, tungelichangia tulipe pesa, ili tuepuke kifo ambacho kinatusumbua sana. Kwa bei ile Mungu wetu angelisema tulitafute. Sasa kuna habari ya kupendeza, kuna mtu ambaye amelipa hiyo deni, naye ni Yesu Mwokozi wetu. Sisi waamini wake, ametutangazia kwamba tusiwe na hofu tunapokufa, tunalala usingizi. Amesema kwamba atatuamsha tukifa ndani mwake, ili twende naye juu mbinguni kwenye raha ya milele. Amesema kwamba atatuamsha tukifa ndani mwake, ili twende naye juu mbinguni kwenye raha ya milele.